Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, watu wengi tumeshuhudia hii taarifa ambayo Juma Lokole aliweza kuianika kupitia Juma Lokole app kuhusiana na msanii Diamond kumtumia mtangazaji Aaliyah gari kutokea Dubai, na baada tu ya kumtumia mtangazaji Aaliyah zawadi ya gari bana, ni kama vile msanii Diamond hakutamani sana afahamike ni yeye ndiye ambaye amemtumia mtangazaji Aaliyah gari hilo, lakini Juma Lokole ameweza kuanika umbea huu kupitia Juma Lokole app, na hiyo yote ni kutokana na kuendelea kuikuza app yake, lakini pia kuonesha watu ni kitu gani ambacho yeye binafsi kama Juma Lokole anaweza kukifanya kupitia application yake hiyo ambayo ameipa jina ya Juma Lokole. Watu wengi sana tunafahamu bana, Juma Lokole amekuwa ni mtu wa karibu sana na familia ya msanii Diamond Platnumz, na mambo mengi sana Juma Lokole huwa anayafahamu, na hiyo yote inapelekea watu wengi sana kumwamini kwa asilimia kubwa, kwa sababu tu ni kaka ambaye yupo karibu na familia ya Diamond, anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na msanii Diamond, lakini pia kuhusiana na msanii Zuchu na wanafamilia wote ambao wapo pale kwa msanii Diamond Platnumz. Na ndio maana Juma Lokole alipotoa taarifa hii, alipotoa hii kodi na huu umbea kuhusiana na Aaliyah kutumiwa gari bana na msanii Diamond kutokea Dubai, basi imeshangaza sana watu wengi na kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho Diamond huwa anakitengeneza. Lakini pia ukiangalia taarifa ambayo Ricardo Momo aliweza kuianika kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtangazaji Aaliyah ataolewa mke wa pili na msanii Diamond Platnumz, na hiyo ikapelekea mashabiki wengi sana wa mtangazaji Aaliyah basi waweze kumpongeza kwenye mitandao yake ya kijamii kama Instagram na mingine mingi kwamba Aaliyah bana unajiweza. Ukiangalia pasi zake ambazo anazifanya, au tunaweza kusema Aaliyah ni mwanamke ambaye anacheza katika pati yake, wala hapendi sana kubishana kwenye mitandao ya kijamii. Ni mdada ambaye ni mkimya, lakini vitu ambavyo amekuwa akivifanya Aaliyah bana ni vitu vya kushangaza sana. Sasa baada tu ya hiyo taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii bana, siku leo kupitia kipindi cha SNS walikuwa wanazungumzia kuhusu hili swala la Diamond kutaka kumuoa Aaliyah kama mke wa pili. Ukiangalia bifu kati ya Aaliyah pamoja na Zuchu lilikuwa ni bifu kubwa sana tangu hapo nyuma mpaka dakika hii. Basi tunaweza kusema Zuchu pamoja na mtangazaji Aaliyah wamekuwa ni watu ambao hawapendani, ni watu ambao huwa wanasalimiana, lakini mioyoni mwao basi kumejawa chuki, kumejawa basi visasi vingi sana, kwani baada tu ya Zuchu kuwa na msanii Diamond na baadaye kufahamu wazi kwamba mtangazaji Aaliyah aliwahi kuwa na mahusiano na msanii Diamond, basi akaamua kufanya figisu mpaka mtangazaji Aaliyah akafukuzwa katika media ya Wasafi. Baada tu ya mtangazaji Aaliyah kufukuzwa katika media ya Wasafi, basi baadaye tulikuja kushangaa tu Diamond akaamua yeye binafsi kwa moyo wake kumrudisha mtangazaji Aaliyah katika media ya Wasafi, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Aaliyah amerudishwa. Bana, kumbe Aaliyah amecheza pati yake vizuri. Aaliyah akikutana na Diamond basi katika eneo lao la faragha, basi huwa anacheza naye vizuri, na Zuchu hicho kitu bado hajakigundua kwamba mtangazaji Aaliyah yeye habishani kwenye mitandao ya kijamii, lakini anapokuwa na Diamond basi kuna pati yake ambayo huwa anaicheza vizuri sana. Lakini baada ya mambo yote hayo kutokea, sasa katika kipindi hichi cha SNS kitu ambacho walikuwa wanakijadili zaidi ni kwamba Diamond atakapomuoa Aaliyah mke wa pili, bana kutatokea ugomvi mkubwa sana kati ya Zuchu pamoja na Aaliyah, kwa sababu ukiangalia basi msanii Zuchu yeye amekuja na akamkuta Aaliyah, na Aaliyah aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond hapo nyuma, baadaye Zuchu akawa na Diamond. Sasa tulishuhudia hii battle ilikuwa kubwa sana kipindi cha nyuma, kwamba Aaliyah akaanza kumchukia Zuchu ghafla, na baadaye akatokea mambo mengi sana mpaka Zuchu kufanya figisu, Aaliyah kufukuzwa na mambo kama hayo. Sasa ukiangalia hawa wanaenda kuwa wake wenza. Wakishakuwa wake wenza, yatatokea mambo mengi sana. Huenda Zuchu akamchukia moja kwa moja Aaliyah au akaachana na Diamond kwa sababu tu ya huyu dada. Ukiangalia tayari Zuchu alikwisha fahamu kwamba mtangazaji Aaliyah alikuwa na Diamond, lakini baadaye alipokuwepo yeye basi Diamond akamhakikishia kwamba mtangazaji Aaliyah walikuwa hapo nyuma, lakini kwa sasa hivi hawana mahusiano ya aina yoyote. Lakini ukiangalia mtangazaji Aaliyah alikuwa na Diamond kwa siri sana na bila mtu yeyote kujua, lakini tunaweza kusema moja kwa moja kaka wa Diamond Ricardo Momo alikuwa anafahamu hizi taarifa. Hizi taarifa sio ngeni kabisa katika familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Lakini pia bana Tukaweza kushuhudia namna ambavyo walikuwa wakichambua hili swala katika kipindi hichi cha SNS. Bana, walikuwa wanazungumzia familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia Zuchu pamoja na Aaliyah wote wanaweza wakawa wake wa msanii Diamond. Zuchu tayari yeye ni mke halali wa msanii Diamond Platnumz, lakini kwa Aaliyah ni mke mtarajiwa, anakuja kuwa mke halali wa msanii Diamond Platnumz hivi karibuni. Sasa ukiangalia hili swala ambalo linakuja kutokea baada ya Aaliyah kuolewa na Zuchu tayari yupo ndani ya ndoa. Sasa kunaweza kukatokea ugomvi pia katika familia. Ukiangalia kwenye familia nzima ya msanii Diamond, bana, Zuchu hajawahi kupendwa katika hiyo familia. Bana, Mama Dangote, Esma Platnumz hawajawahi kuwa karibu kabisa na Zuchu. Ukitaka kujua mfano mzuri, bana, Zuchu katika miaka yote ambayo anasherehekea happy birthday zake, siku zake za kuzaliwa, basi ukiangalia kwenye familia nzima hakuna mtu hata mmoja ambaye huwa anamuishi au kumfanyia sherehe au yani ile kuwa karibu naye. Ukiangalia kwa Mama Dangote, Esma, Ricardo Momo, wote hao huwa hawafanyi hivyo. Lakini ukiangalia kwa mtangazaji Aaliyah huwa akiwa na jambo lake, basi kuanzia Mama Dangote, Esma Platnumz, Ricardo Momo huwa wanafanya kumsherekea au kumtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa. Sasa unaweza kuona moja kwa moja familia ya Diamond itakuwa na upendo ambao umegawanyika. Wengine watakuwa wanampenda Aaliyah, wengine watakuwa wanampenda Zuchu. Zuchu kwa kiasi kikubwa sana anapendwa na msanii Diamond, lakini familia ya Diamond moja kwa moja inampenda sana mtangazaji Aaliyah kuliko Zuchu, na swala hilo tumeweza kulishuhudia wazi. Zuchu baada tu ya kuolewa na Diamond, labda huenda tulitarajia yangetokea mambo yale labda ya kuandaa sherehe, lakini haijawa hivyo. Mama Dangote na Esma ni watu ambao wanapenda sana kuandaa sherehe nyingi sana, basi wanapoona jambo limetokea. Lakini baada tu ya Zuchu, baada ya wao kufahamu Zuchu ameolewa na Diamond, hatujasikia tafrija yoyote, hatujasikia sherehe yoyote labda Zuchu anafanyiwa na familia au kuna kitu gani ambacho wamekiandaa. Lakini kwenye swala hili la Aaliyah tunaweza kusema kutotokea mambo mengi sana mazuri, na Aaliyah atakaribishwa ukaribisho ambao hatujawahi kufikiria. Sasa kutakuwa na matabaka katika familia ya Diamond. Kuna baadhi watakuwa upande wa Zuchu, kuna baadhi watakuwa upande wa mtangazaji Aaliyah, lakini wengi watakuwa katika upande wa mtangazaji Aaliyah kwa sababu Zuchu hajawahi kukubalika tangu mwanzo katika familia ya Diamond, na ni kama vile ndoa yake ameilazimisha tu kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia ndoa yao wamefunga kimya kimya. Mama Dangote hakuwa na taarifa, Esma Platnumz hakuwa na taarifa, Ricardo Momo hakuwa na taarifa, na familia nzima ya Diamond hakuna mtu ambaye alikuwa na taarifa. Ni wao tu wawili, Diamond na Zuchu, wakaamua katika vichwa vyao, e bana, hebu twende tukafunge ndoa. Wakamtafuta Sheikh Walid, wakaenda kufunga ndoa yao. Na pia Zuchu hakuna mtu hata mmoja ambaye alimshirikisha nyumbani kwake, hata mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa hakumshirikisha swala hilo. Sasa ukiangalia ni kama vile Zuchu yeye aliforce hii ndoa yake, lakini kwa mtangazaji Aaliyah imekuwa ni tofauti sana. Mambo yake yatamwendea vizuri, na ukiangalia sherehe ambazo ataandaliwa basi zitakuwa sherehe za tofauti sana. Na Zuchu ameolewa kimya kimya, wanasemaga bana, ameweza kuolewa ndoa ya uji. Yani kipindi ambacho Zuchu aliolewa ni kipindi ambacho kilikuwa cha Ramadhani. Sasa huwa wanasema ile inaitwa ndoa uji, kwamba umeolewa mwezi wa Ramadhani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri mtangazaji Aaliyah atakapoolewa bana mke wa pili, kuna kitu gani ambacho kitatokea kati ya Zuchu pamoja na mtangazaji Aaliyah? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.